Вот здесь вот. И вот таким вот. Давай скотчем. Свободнее соприкасаем. Все, вот здесь.
Katika karne ya 21, pamoja na matumizi ya binadamu katika medani za kivita, matumizi ya teknolojia ni moja kati ya jambo ambalo linapewa nafasi zaidi katika karne hii. Hili linaweza likawa linajidhihirisha kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, hasa katika matumizi ya drone. Katika kuangalia ni kwa namna gani teknolojia inachukua nafasi kubwa katika medani za kivita. Leo tutaangalia vikosi vya Sentry vya jeshi la Urusi, vikosi ambavyo vinatumia ndege zisizo na rubani maarufu kama drone kufanya mashambulizi huko nchini Ukraine.
От того, чем мы занимаемся сейчас.
Вот здесь вот. И вот таким вот. Давай скотчем. Свободнее соприкасаем.
Kituo hiki ni moja kati ya vituo vingi vya mafunzo vya taifa la Urusi ambavyo vinatoa mafunzo ya namna ya kuendesha ndege zisizo na rubani, yani droni, kwa wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi. Hivi ni vikosi vya Sentry ambavyo vipo katika mafunzo. Ni namna gani ambavyo vinatakiwa viongoze ndege zisizo na rubani, yani drone, katika kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya jeshi vya adui. Katika kituo hiki inaelezwa kuwa wanajeshi hawa wapo darasani. Miongoni mwa mafunzo ambayo wanayapata hapa ni mafunzo ambayo yanahusu uhandisi, lakini ni kwa namna gani pia wanaweza wakaendesha droni hizi ambazo zinatumia mfumo wa umeme. Lakini mambo mengine ambayo wanajifunza ni pamoja na ramani za kivita, ambapo inaelezwa kuwa hayo yote yanawawezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Inaelezwa kuwa walimu ambao wanawafunza walimu hawa ni wanajeshi ambao wana mafunzo ya hali ya juu katika medani za kivita. Mafunzo haya ni ya darasani na ya vitendo, ambapo wanajeshi wanapata nafasi pana ya kufanya kwa vitendo kile ambacho wamejifunza darasani. Hii inatoa nafasi kubwa kwa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi kuendelea kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege zake zisizo na rubani, yani drone.